Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na dada Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana leo ameamua kufunguka, ameamua kuongea kwa nini Zari anakuwa anajiita bilionea, kwa sababu kidogo tu ukimzingua Zari, yani mwanamke yeyote akizungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz, hasa hasa hawa ambao wapo kwenye hii show ya pamoja, nazungumzia Young Famous and African. Zari the Boss Lady mara ya kwanza ile season 1 alikosana na mwanadada Anna, lakini sasa hivi kuna picha ambazo amepiga wakiwa pamoja, manake ugomvi umekwisha. Season 2 umekosana na mwanadada Fantana. Yaani wote hao ukiangalia ugomvi wao unapoanzia ni baada tu ya kumgusia Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari the Boss Lady unakuta anawaka kweli kweli. Ni kwa nini? Sometimes labda anakuwa hataki kumzungumzia Diamond, hataki mtu yote amuongelee Diamond kwa mazuri au kwa mabaya. Ndio maana dada anakuwa anawaka kweli kweli, mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole bana amejiuliza leo kwa nini Zari the Boss Lady kila akikosana huwa anakimbilia kusema kwamba yeti yeye ni bilionea. Huo bilionea ameutoa wapi? Lini na saa ngapi Zari amekuwa bilionea kama kina Mo Dewji? Hizo pesa kazitoa wapi? Kwa nini anajitaga bilionea? Yeye anajua kiasi cha pesa ambacho anakimiliki. By the way, anajua yeye mwenyewe kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye akaunti yake ya bank au investment ambazo amewekeza, anajua zinaingiza kiasi gani cha pesa. Ndio maana anajiita yeye ni bilionea. Unajua zile. Sasa Juma Lokole bana kutoka sake wa Instagram ameweza kuposti video hii, ilikuwa ni ya mwanadada Zari the Boss Lady kipindi hicho, kipindi cha nyuma, ile season 1, alipokuwa anarushiana maneno na mwanadada Anna, Zari akiwa na Anna. Lakini pia sasa hivi pia season 2 tunamwona Zari akirushiana maneno na mwanadada Fantana. Kwa hiyo Zari ni mtu ambaye anawahi kupani kweli kweli, alafu anakimbilia kwenye utajiri, anakimbilia kwamba mimi na pesa, mimi niko hivi na hivi, wewe ni maskini, unajua zile. Ndio maana hata kipindi kile ambacho alikuwa anatutukana sio Tanzania, anasema kwamba yeye ana hela, analala kwenye gorofa, analala kwenye nini nini, lakini sisi ni maskini tunalala chumba kimoja na cockroach. Vitu vilikuwa ni vingi sana, kwa kitu chamba kitutukana mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini this time yupo na Fantana. Sasa Juma Lokole ameposti video ya kwake Zari pamoja na madada Anna. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, alafu tuone pia Juma Lokole aliandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunataka kuangalia, Juma Lokole akasema kwamba kwani huu ubilionea Zari aliupata wapi? Maana wakipanikishana tu kidogo, akisikia jina la Diamond anakimbilia kusema yeye ni bilionea, yani yupo level za kina Mo Dewji ama. Alafu Juma Lokole akacheka akasema kwamba huu bilionea ambao Zari kila siku huwa anajitangaza, kidogo tu akikosana na mtu anakimbia kujitangaza yeye ni bilionea. Huu bilionea aliutoa wapi? Kwa sababu kidogo tu yeye ukimpanikisha anakimbilia mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni nini nini. Huu bilionea aliutoa wapi? Wasema Juma, umejiuliza maswali mazuri sana. Mimi najiulizaga kila siku, sijawahi kumuona hata na duka la kuuza mchele au maharage kama juhudi zake binafsi, ila anachojua anasema yeye ni bilionea kwa ajili ya wanaume aliozaa nao, au huwa ana maana gani? Wanasema kwamba ana mahoteli ya mmewe, ana vio huko South Africa na Uganda, amewekeza sana enzi za uhai wa Ivan, na yeye ndio msimamizi tokea yupo hai hadi kufa kwa Ivan. Ndio maana anajiita yeye ni bilionea kwa sababu kila kitu kilikuwa chini yake. Wasema hujui historia ya Zari, kaa kwa kutulia. Unasema mambo ya michele. He, wewe huyo sio level yako, ya sio level ya mchele. Huyo ana vyuo vya kufa mtu South Africa na Uganda, ana mahoteli pia. Mama upo. Zari ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana, sio mtu wa kuongelea mambo ya mchele. Wasema Jiras, do some research. Stop relying on gossiping page. You think Ivan carried her brain work for nothing. Wanasema kwamba ndo zake au hujui kama yeye ndo alikuwa mke halali. Wabongo tafuteni na nyie wa kuachia urisi, msipaniki na umaskini wenu. Wanasema kwamba her life is out there. She posts everything, hotels, college, hostels, see goods in others, and why are you kila siku mnamtukana Zari kwamba hana kitu chochote?
Sasa utajuaje wakati ndio umeingia Insta juzi? Huyu Mange mwenyewe anayemtukana sasa hivi ndio alikuwa blogger wa kwanza kuanza kuposti Zari akimsifia kila siku, anamuita Boss Lady miaka hiyo ya mwaka 2008, lakini alivyoanza kutoka na Diamond tu akawa ni adui wa Mange Kimambi mpaka leo. Wasa kwamba ngoja tumuite Zari the Boss Lady, njoo huku usome meseji yako huku wanakutukana. Wasema hata wakipata huo urisi wataweza kuendeleza miaka mingi kama Zari the Boss Lady, maana toka amesemwa kwamba amelisi mali za mume wake hajawahi kufilisika, yuko pale pale anapambana na anasimamia mali kwa weredi mkubwa na anazidi kuwa bilionea. Wasema Kamgugo mbona anajulikana ni bilionea, hata kama ni wanaume anajua kuzitunza, kitu ambacho wengi ni ngumu. Tumpe maua yake. Zari the Boss Lady ameweza, ameweza tena. Ukipata wewe wa kuhongwa inatosha, wengine tunapiga kazi. Zari hawezi kuwa tegemezi kama wewe ambao unategemea kuhongwa na mwanaume wako. Wasa mtu maskini lazima ataje habari za maduka na nafaka, ndio kazi za maskini na wasiokuwa na elimu. Wasa maskini vipi, una nini town hapa kabisa? Maana nyota ya kuachiwa labda hatuna. Mwenzetu ana milioni 9 dola. Ivan, lala salama kaka, maana umemheshimisha mke wako mpaka leo hii yuko vizuri sana, financial yuko poa, anawakimbiza kwelikweli. Nasema hivi, huyu Ivan ni Msauzi au ni Mganda kama Zari? Hebu tafuteni hela jamani, ila Zari anawapa headache sana nyie wa Tanzania, mnaumia kwelikweli na maisha ya Zari the Boss Lady. Juma Lokole, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanaumia na maisha ya Zari. Kama hujui story yake nyamanza, kaanzia mbali mno huyu mwanamke. Yeye na mume wake. Kwanza wache ajisifu, kahongwa mali, lakini Zari ni mpambanaji mno, katafuta kwa jasho lake mpaka kafikia hapo, yeye akiwa na mume wake Ivan. Kwa hiyo mimi naona ni wakati wake wa kuenjoy na kula burudani na pesa zake. Si shida zake, mwacheni ale burudani. Wasema kwamba ni Mganda jamani, huyu dada ni Mganda kwelikweli, ana pesa. Nyamanza wewe, COVID-19 kuna kibaya niliongea hapa. Jamani, watu wanatukanana kwelikweli juu ya mali za watu, juu ya mali za Zari the Boss Lady wanatukanana wa Tanzania. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini tupatane, lakini kama mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba sawa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata habari zote ambazo sisi daily tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye napoja Akibrace.